E bwana, sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni Alikiba na Diva. Sasa watu wengi tukisikia Alikiba na Diva tunajua kabisa kwamba hapa mara nyingi tunakuwa tunazungumzia bifu ambalo kwa sasa hivi lipo, kwa sababu ni watu ambao wametrend hivi siku za hivi karibuni, kwa sababu walikuwa katika bifu kubwa sana, bifu kali, na tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye alianzisha ile bifu alikuwa ni Alikiba baada ya kufanyiwa interview na Soudy Brown. Alafu kwenye kipindi kile ambapo wasanii wake wameweza kujiondoa, Killy pamoja na Cheed kujiondoa pale katika record label yake ya Kings Music. So Diva alionekana ni mtu ambaye yupo nao karibu sana. Sasa Alikiba baada ya kufanyiwa interview pale Clouds na Soudy Brown akaulizwa kwamba au kuna kigagula mmoja huko ambaye kawachukua adi, kitu ambacho alikijibu Alikiba ni kwamba huyo kigagula tayari kashazeeka, huyo kigagula tayari hana jipya mjini. Sasa Diva baada ya kusikia vile kwamba Alikiba amemuita yeye kigagula, design kama akawa amepanic. So unajua tena mwanamke ni mwanamke, so akawa amepanic pale, akawa amevujisha chattings ambazo zilikuwa ni za kipindi cha nyuma. Alikiba akionekana analialia kwa Diva kwamba anamhitaji wawe katika mahusiano na nini, lakini Diva alikuwa anachomoa. Baadaye tena Diva akaweza kuposti tena ye mwenyewe akasema kwamba walishawahi kuwa katika mahusiano na Alikiba, lakini walizinguana, kila mmoja akawa ametembea kivyake, na ndo labda ikawa mwisho wa Diva kumshabikia tena Alikiba. Kwao naona hata ushabiki wao ulikuwa ni mwebezi sana katika mahusiano ya kimapenzi. Vile vile Alikiba naye akavujisha chattings ambazo zilikuwa zinaonyesha Diva akimlilialilia na anamtaka, lakini Alikiba alikuwa anakataa. So kila mmoja alikuwa anajitahidi yani kuonekana kwenye jamii kwa kujisafisha, kuonekana kwenye jamii kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Lakini jana Alikiba ameweza kufanya interview pale Clouds na alizungumza mambo mengi kwa kweli, lakini kikubwa ambacho alikizungumza ni kuhusiana na Diva. Alisema kwamba ukiwa karibu na Diva au ukiwa mshikaji wake na Diva una feel kwanza uko very very comfortable, au sio?
Ya kabisa. Ni katika kipindi cha XXL jana alikuwa akimtambulisha msanii wake.
Na nahisi kwa sababu ya ule wimbo, so nadhani walikuwa wameenda pale kufanya interview na nini ya kutambulisha wimbo na nini.
Tambulisha wimbo.
Na Tommy Flavour tunakuwa tunamuongelea hapa, ndo msanii ambaye kwa sasa hivi anajulikana, anatamba na kibao chake cha inaitwa ni jina la Kiganda inaitwa Umukwano, au sio?
Yeah. Mkwano.
Yeah, so alikuwa pale anafanya interview na nini kama kawaida, msanii akitoa wimbo lazima akafanye interview. So aliweza kuulizwa kuhusiana na Diva, akasema Diva ni mtu poa, hana shida. Sasa baada ya pale Diva akaja akamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza baada ya lile bifu kutokea. Unajua aliclear kabisa kila kitu.
Muda mrefu. Yeah, kwa jana pale baada ya
Yani baada ya lile bifu kutokea, Diva alifuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Alikiba ya, lakini jana akawa ameposti tena kwa mara nyingine.
Alikiba. Kwa hiyo inaonekana baada ya kusikia kwamba Alikiba leo atakuwa ndani ya XXL, kwa hiyo Diva alimsubiri kwa hamu kwamba je, ataongea nini?
Yeah. Ataongea tena utoporo au itakuwaje?
Kwa hiyo Diva alikuwa makini sana kusikiza hicho kipindi jana.
Yeah.
Kwa bahati nzuri sasa, kama vile Alikiba naye alikuwa ameshukiwa na Mungu, akawa ameongea in positive way, yani akamsifia Diva
Kwamba bwana huyu yuko vizuri.
yuko vizuri. Kwa hiyo Diva baada ya kusikia vile akasema wow, kumbe ipo hivi tena. Kwa hiyo kwa hasira na furaha ya hatari alienda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika maneno matamu kuhusu Alikiba na kumsifia kwamba you're a king.
Yeah.
Kama unavyojua
So ameposti kwanza picha ya Alikiba akiwa ameshikilia tuzo yake safi kabisa, au sio? Huyu Alikiba ana tuzo nyingi tu.
sana.
So Diva akaja akaandika kwamba La Familia, akasema amani itawale, amani itawale. Akasema kwamba hatutakiwi kuweka vitu katika kumbukumbu, watu wazima mtakuwa mmenielewa. Maanake ni kwamba hautakiwi kukaa na vitu moyoni.
Yeah.
Yani kila kitu waga kinatokea, watu wanakisahau. So anasema kwamba hatutakiwi kukaa na vitu kwenye kumbukumbu, watu wazima nadhani mtakuwa mmenielewa. Anasema kwamba huu ndo maana halisi ya ukubwa na hiki hapa hivi ndo maana halisi ya utu uzima, growth and maturity. Anasema kwamba lakini pongezi sana ziende kwa Alikiba alipokuwa akifanyiwa interview kwenye kipindi cha XXL ambacho kiko pale Clouds, na umeniongelea katika positive way. Anasema Mungu akubariki sana, hii ndo maana halisi ya neno mfalme.
Kwa maana yani akaweka alama fulani ya mbuzi, au sio?
Akaweka kalama kambuzi, the king of all time.
Yeah. Kwa hiyo manake hapa hivi inamaanisha kabisa kwamba tayari kashaanza kumappreciate tena kwamba yeye ni mfalme.
Ya kabisa. Kwa maanake upendo ule wa mwanzo umerudi.
Kweli.
Umerudi. Alafu kitu kingine ambacho Alikiba ni msiri sana kwenye uhusiano, yaani mpaka itokee changamoto fulani utajua kwamba kumbe Alikiba kwa anatoka na huyu. Kwa hiyo unaona upendo umeanza kurudi sasa kwa Diva. Sasa sijui tu wataendelea tena uhusiano au ndio itakuwa
Hapa sidhani hii imeshatoka hii. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana. Mimi sidhani kama Alikiba anaweza tena akarudisha mahusiano na Diva, lakini ya watu ni mengi.
Ya watu ni mengi.
Wanasema moyo wa mtu ni kichaka.
Ya, unaficha mambo mengi sana.
Yeah.
Hadi upige jiwe utaona kipi kitatoka mle.
Yeah.
Kwa hiyo siku tena kitokea kitu ndio unajua kwamba Alikiba tena yupo hivi au Diva yupo hivi.
Yeah. So Diva hapa naona comment za watu ni nyingi. Wa kwanza hapa ni shabiki yake Ndakindaki. Namwambia kwamba nakupenda sana Diva. Acha maisha yaendelee. Diva akaja akamjibu kizungu tu mpenzi, au sio? Ya kwamba maisha yanatakiwa mambo mengine unapotezea kizungu.
Potezea.
Ya unajua wazungu hapo wanachukulia vitu simple tu.
Yaani wanajifanya ni don't care. Yaani hatujali.
So comment nyingine hapa inasema kwamba mimi nahisi Clouds wamempa masharti Diva kwamba ukitaka kurudi mjengoni basi amalize na Kiba, kama ambavyo tunajua kipindi cha nyuma, najua kulitokea na skendo kwamba Diva kafukuzwa pale.
Diva hayupo kazini.
Na hata ukiangalia kile kipindi chake cha Ala za Roho kilikuwa kinapigwa mziki tu hadi sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi tunapoongelea kile kipindi hakuna, yani Diva hayupo.
Hakuna mtu. Na sasa huyu hapa anamwambia kwamba inawezekana Diva alipewa masharti kwamba ukitaka kurudi mjengoni basi elewana kwanza na Alikiba. Unajua Alikiba ni mtu mkubwa sana pale Clouds, eh?
Ya kweli, yani msanii ambao anamtaka, kwa sababu tukiangalia hata kwenye Tigo Fiesta kuwa ndo msanii branded mkubwa sana.
Ndo msanii ambaye anategemewa. Kweli.
Kwa mfano atakuwepo Alikiba wanamtaja, yani kama vile ndo msanii mkubwa wa Clouds ambao
Na sasa hivi ameshapatikana pia Harmonize.
ya Steven Harmonize, Alikiba. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo Alikiba ni mtu mkubwa sana pale Clouds.
Na Diva akaja akamjibu huyu aliyemwambia kwamba yeye bwana Diva akapewa masharti, akaja Diva akamwambia kwamba sijawahi fukuzwa wala kuacha wala kufuatiliwa mambo yangu binafsi. Sijawahi kufukuzwa wala kuacha kazi wala kufuatiliwa mambo yangu binafsi. Actually anasema hamna mtu ambaye waga ananiuliza kuhusiana na kitu ambacho naposti. Mimi siku zote na appreciate, maanake namkubali mtu ambaye anaongelea vitu katika positive way, au sio? Anasema sasa hivi unaweza tukaendelea na maisha yako, you can now move on na maisha yako. Mwingine hapa anasema kwamba nimeshindwa hata cha kuandika, ila moyo wako Mungu tu ndo anajua, baki na moyo huo huo Diva the Boss. Diva akaja kumwambia kwamba thank you baby. Unaona watu wamempa hongera.
Ya wamempa kwa maamuzi aliyofanya, kwa sababu kana
Unajua kumsamehe mtu ambaye ulikuwa naye katika mgogoro, na Diva anasema kipindi kile yupo katika ugomvi, alikuwa anaandika kwamba niko hapa nyumbani nimelala nalia kwa uchungu sijui nini, yani inaonekana kabisa kwamba alikuwa anaumia, au sio?
umia. Kwa sasa amesamehe, kwa hiyo nahisi kama vile ametoa mzigo fulani. Kwa hiyo yupo sawa kufanya hivyo.
Mwingine anasema kwamba Mbuta, anasema Mbuta nanga, sijui ana maana gani. Kuna mwingine akasema kwamba mwana kulipata, mwana kulipata, mwana kuligeti. Huyo Naisa alikuwa anataka kusema kwamba mwana kulitaka, mwana kulipata.
Mwana kulipata
Anasema kwamba uko faster sana na Alikiba, ni mzungu wa roho, hana uswahili japo kakulia Kariakoo. Kuna mwingine akasema kwamba mbona wewe ueleweki? Juzi tu mmetoka kutoleana maneno machafu, leo hii unamsifia. Du, kweli wewe ni kegagula isee. Kuna mwingine akasema kwamba nitaificha wapi sura yangu mimi? Maanake alikuwa anatarajia kwamba labda Alikiba pamoja na Diva ndo hazitokuja tena kupatana tena, au sio?
na Diva.
Mwingine anasema kwamba sijui hata ni comment wapi tena. Kuna mwingine akasema kwamba unachokitafuta utakipata. Kuna mwingine akasema kwamba nani kashika simu yako wewe dada wa mahali milioni 500.
Kwa hiyo anahisi kama vile kuna mtu kamwandikia hiyo post, hawaamini kama ni yeye kafanya kitu kama kile.
Yani watu hawaamini yani.
Kwa hiyo maana anauliza nani kashika simu yako?
Na
Nani kaandika maneno? Kumbe ni yeye mwenyewe Diva.
Ni yeye mwenyewe kabisa. Mwingine anasema kwamba na comment nini sasa mimi. Kuna mwingine akasema kwamba sisi ndio wataalamu, wewe si nilisema. Kuna mwingine akasema kwamba mbona ueleweki jamani? Una maisha magumu Diva. Umeamua mpira urudi tu kwa kipa. Kuna mwingine akasema kwamba anasema juu sasa, anasema hapo sasa tupo sawa, mi sipendi mkirumbana, maana najua nyie ni washikaji ndani nje. Anasema ndani mpaka nje. Kuna mwingine akasema kwamba umeanza, yani wanawake sijui mmeumbwa na nini nyie.
Chenga chenga nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba ehe, mmeanza tena. Watu wanaanza kustukia mchezo kwamba hao wameanza tena, mwisho wa siku tena waja tena watoleane tena mapovu.
Ya, inaonekana vile yani walikuwa wameshaongea kabla hata interview sijui kwa sababu kama alafu na Alikiba akamwongea ni positive way, akamsifia kama vile alikuwa ameshaongea huku nyuma kwamba leo utakuwa na kipindi Clouds, kwa naomba unisikilize. Nahisi labda ameongea kabla hata kabla haja Alikiba hajaenda kwenye interview.
Ese wanasema ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.